Smartphone zote zina skills ambazo mtu akijengewa maarifa kidogo, ndio tunaitwa digital literacy, anaweza akalinda simu yake kwa namna iliyo rafiki.
Mm.
Lakini maarifa utakayojengewa leo, baada ya miezi 6 nenda kajiongeze, yanakuwa yamebadilika. Ni bahati mbaya wana binadamu walio wengi wanapenda maarifa yaliyopata leo wakae nayo mwaka mzima. Ni bahati mbaya kwamba yanabadilika kila baada ya miezi 6. Sasa smartphone kwa kuwa zina uwezo kuwa na skills za hivyo, ni bahati mbaya siwezi kuiongelea vizuri Android kwa sababu kuhack Android inachukua dakika 5 mpaka 10.
Aha.
Kuhack Android.
Kuingilia, yani bila password yako mimi naingia, inachukua dakika 5 mpaka 10.
Ah.
Lakini kuingilia iPhone inachukua muda. Lakini iPhone utaweza kuingilia kama mtu hajafanya update ya iPhone. Kwa sababu lazima kuna iOS.
Ya iOS.
Yes, kuna iOS updates zinakuwa zinatoka, watu wanaangalia hii bando yangu linaisha, hawafanyi update. Kimsingi unatengeneza tobo kwa ajili ya kuingiliwa. Kumbuka, simu yako inakujua kuliko mpenzi wako. Simu yako inakujua kuliko serikali yako. Simu yako inakujua kuliko marafiki wako.
Ukitaka kuingiliwa kimawasiliano ukiwa na Android ni rahisi zaidi.
Ni rahisi, lakini pia na hata Android hujitahidi kuwa una update kulingana na operating system inayofanya kazi kwa simu yako.
iPhone inakupa usalama kidogo.
Ni bahati mbaya watu wengi wana Android phones zinazoishia Android 12 ambazo kimsingi ndo nyingi sana mtaani. Kimsingi ni rahisi sana mawasiliano kuingiliwa.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.